Nitaomba nianze kuingia kwa neno moja kwa moja. Hebu tuende katika Matendo ya Mitume 3:4 mpaka 6. Ndugu yangu Mungai, kama itakupendeza tusaidiane, naomba utusomee Matendo ya Mitume 3:4 mpaka 6 peke yake.
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa 4 mpaka 6. Inasema hivi: Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Amen. Hapo hapo naomba kabla tujasoma urudi katika Wafalme wa Kwanza 17 unisomee mstari mmoja tu wa 45. Wafalme wa Kwanza 17:47. Sorry. First Samuel. First Samuel. Sorry. Ule ameandika hivyo afute. Sijui kwa nini nimependa Wafalme. Ni panganga tu.
Yes. Ni Wafalme wa Kwanza,
Second, nini First Samuel, si Wafalme, hata umependa hiyo.
Samueli wa Kwanza. Samueli wa Kwanza 17 aya ya 45 inasema hivi, 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli uliyewatukana.
Amen. Hebu rudia tena Mungai. First Samuel 17:45 kwa watu naona wajaandika.
Samueli wa Kwanza 17 aya ya 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Amen. Amen. Hiyo ni majina. Majina yenye nguvu. Bwana apewe sifa. Hii jina hebu tuweke flat vizuri ndio ngiingia tu panganga yangu tuendelee kabisa. Wafilipi. Nenda katika Wafilipi. Fungua Wafilipi 2:9 hadi 10, mistari miwili tu. 2
Wafilipi mlango wa 2 mstari wa
wa 9 na 10.
9 na 10 inasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lililopita kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Kristo ni Bwana, na utukufu wa Mungu Baba.
Amen. Hebu Mungai warudia mwisho.
Mstari wa 9 inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Niwekee hiyo 11 ufunge.
Haleluya. Ndio nimefungia 12 pengine.
Ongeza. Weka hiyo ya 12. Umefungia 11, shuka hiyo 12.
Haleluya. 12 inasema hivi: basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwa wapo tu, bali sasa zaidi sana.
Wacha, ulikuwa umeshaisoma hiyo 11. Nilikuwa nataka kila goti.
Nisome 11. Inasema hivi: na kila ulimi ukiri ya kuwa Kristo Yesu Kristo ni Bwana, Kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Tunaangalia habari ya hao watu wanaitwa Petro. Bwana usaidie. Katika Matendo ya Mitume 3 kuna watu ambayo walikuwa wanaitwa Petro na Yohana. Walikuwa wakiingia hekaluni yale masaa ya saa 9. Hii ni habari ambayo tuko naye kabisa, hata si kitu ya kuuliza, lakini nataka tuweke picha fulani hapo ndani ya akili ya kwamba hawa wanaume walikuwa wakija hekaluni kama ilivyo kawaida, na kuna mtu hapo alikuwa naye anapata faida hapo kwa mlango wa hekalu. Alikuwa akitegea ili apate fedha na dhahabu na nguo na chakula kupitia wale wanakuja kuingia katika ibada, na ilikuwa ni kama desturi. Lakini siku hiyo Petro na Yohana hawakuwa na chochote, na walikuja wakaingia kama ilivyokuwa kawaida. Lakini waliposimama hivi, yeye alijua hawa wanaume. Unajua wahubiri mara nyingine wanakuwa tofauti. Hata wakienda kwa mikutano, wakipita hivi unajua huyu ni mchungaji, huyu ni mwinjilisti, huyu ni fulani. Mara nyingine wanavaa vizuri, si ni kweli? Wachungaji wanavaa vizuri. Hata kwa hii mikutano wewe utashindwa kuona huyu ni mchungaji. Unaangalia tu unaona huyu ni mchungaji, hata kama hujui unamuita kiti ya mbele. Asha hawana kazi ya kumchagua wachungaji, kwa maana wao wanavaaga tofauti. Na watu wameng'ara wanajulikana wanaye pesa, si ni kweli? Kwa hivyo huyo kiwete hakusita, alipoona alijua dola imeingia, alijua kushiba kwangu kumepatikana, leo nimekumbukwa. Bwana usaidie. Kwa hiyo hata nadhani alijivuta akakaribia kabisa ili awazuie wasipite. Hebu nisomee aliongeaje na wao. Umefuta, umefunga? Usifunge Mungai, leo tunahubiri tu na wewe. Ama mpatie yangu. Sawa. Kila mtu apambane na Biblia yake basi. 3. Hata ukinianzishia 3 ni sawa.
Nasema hivi, ni mlango wa 3 kuanzia mstari wa 4.
Anza 3.
Nianze 3. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Amen. Amen. Wachia tu hapo Mungai. Na usifunge hapo mahali. Hapo tutarudi sana. Bwana apewe sifa. Aliwakazia macho akitazamia kupata. Na wao wakamkazia, wakamwambia tutazame. Bwana apewe sifa. Sisi tutazame, hatuna hizi fedha, hakuna hizi dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tutakupa. Na nitatangulia kuuliza, una nini wewe mtu wa Mungu? Una nini leo mtu wa Church on the Rock? Ukaniambia una Yesu. Sasa Yesu wetu hana limit. Yesu wetu ni wa kupea kila mtu. Na ni kwa sababu injili ya Paulo ama injili ya mitume wote kwa jumla mpaka leo ina nguvu, kwa maana wao hawakuwa na ajenda ingine, walimhubiri Kristo. Na kanisa leo tutakapo base na Kristo, injili yetu tuiweke kwa Yesu, tutaenda mbali, kwa maana iko vitu hatutaviona. Paulo hakutishwa na dhahabu, hawakutishwa na fedha, lakini walimuona Yesu. Walijua huyu tuko naye ni zaidi ya hii fedha, huyu tuko naye ni zaidi ya hii mashamba, huyu tuko naye ni zaidi ya hii magari, huyu ndio tunamimina leo. Bwana apewe sifa. Huyu Yesu yetu tutakapojua kumtumia, Anafaa, hakika kanisa tutaenda mbali. Iko vitu ambaye haitatusumbua kama kanisa, kwa maana mara nyingi kama kanisa tumeangalia hali yetu, tumesahau kuangalia Yesu, tumeangalia sisi kama sisi. Tukiangalia mtu kama Daudi, tutarudi tu hapa kwa kina Petro na Yohana, lakini hebu tuangalie huyu mtu anaitwa Daudi, mahali umesoma. Huyu Daudi ye inasemekana alikuwa ni kijana mdogo tu, kwanza ni wa machungani, na ndugu zake wakubwa walikuwa huko kwa kambi ya wanajeshi wa taifa zima la Israeli, kikosi kizima. Kwanza yule mkubwa sijui alikuwa anaitwa Eliabu, nadhani alikuwa ni mtu mzito na alikuwa na kiburi, kwa maana labda kule katika jeshi alikuwa na nyota. Ndio nikwambie jina haiangalii mwili, haiangalii nyota, sijui wewe ni rangi gani. Jina lina mamlaka ambayo inapita hiyo ngazi. Bwana apewe sifa. Nao watu waliishi wakitukanwa kila siku na Wafilisti. Alikuwa anawaamkia huyo Goliathi, anawatukana, akisimama tu anawaita kila aina ya majina, kwa maana wao walikuwa na vitu, lakini walisahau kuna jina. Bwana usaidie. Jeshi ilikuwa na vifaa vya kupigana. Kwani unafikiri kambi ya jeshi ukifunguliwa, unajua hata kambi saa hii ya jeshi unaweza kuta chakula yao itaenda mpaka 2027. Kwa hivyo kiangazi ikiingia, sisi tunapata shida na wao bado wanaendelea kula. Ni watu wamejipanga. Bwana apewe sifa. Kama ni silaha walikuwa nazo, kama ni nini walikuwa nazo. Na inadaiwa katika nyumba ya kina Daudi, Daudi ni kama ni yeye alikuwa na kamwili kadogo. Kwa maana ukifuata wakati wanamwagiwa mafuta na Samueli, alikuwa akitokea mtu unasikia Samueli anasema huyu ni kama huyu sasa. Ni kwa nini? Aliangalia kwa mtazamo. Yeye mfalme lazima awe mtu tall, mzito, akikohoa watu wanaitika. Bwana usaidie. Kwa hivyo haikuwa level ya mwili. Na jeshi, kawaida ya jeshi kama, lakini sijui kipindi hiyo alikuwa anachukuaje wanajeshi. Lakini mara nyingi haichukuliwaji watu wadogo wadogo, inachukuliwa watu warefu. Daudi hakutishwa na urefu wa Goliathi. Daudi hakuangalia zile silaha ambazo Goliathi alikuwa naye. Daudi hakutishwa na sauti ya Goliathi. Nasikia huyo mwanaume alikuwa na nguruma bwana, si mchezo. Lilikuwa 9 point mrefu. Na Daudi anadaiwa ni mtu wa 5 point. Kama mtu tu. Mkuki yake kwanza sijui nasikia ilikuwa shilingi ngapi huyu Goliathi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu hata sauti ya kinguruma unafikiri ni simba. Hiyo matusi walikuwa wanatukana si kidogo, ilikuwa ni matusi inaudhi wana wa Israeli. Lakini Daudi alijua kitu moja, sitazami hizi vitu, ninaye jina, ninaye jina ambaye ni tofauti. Bwana usaidie. Ninaye jina ambaye niliitia linanipa nguvu na mamlaka, linaniwezesha kusonga hatua. Bwana apewe sifa. Mara nyingine kama kanisa, yako mambo yanaweza kuwa yanatufinya kama Daudi ama kama taifa ama kama kanisa, lakini tukajisahau sisi kama kanisa tunaye jina ambalo linatuwezesha kupenya na kufanya mambo makubwa. Bwana apewe sifa.
Kama juzi, hata si juzi, hata saa hii korona bado inatuponda, imetufinyilia, tumefungiwa mambo mengi. Ukifika saa hii unakimbia ndani, kama una safari yako umefunga. Tuna hata makesha hatufanyi, makrusade hatufanyi. Kwa sababu gani? Kuna hali imetoka ya korona. Watu wanaangalia chanjo, watu wanaangalia tutapata wapi maski, watu wanaangalia tutakataaje kusalimiana, na hiyo ni nzuri kutii, lakini tukumbuke tunaye jina ambayo limepita. Bwana usaidie, limepita hii korona, limepita hii sheria. Tunapolitumia linatuwezesha, linatutoa katika kifungo. Kwani nafikiri si Mungu alitupendelea? Ile korona ilikuwa inatajwa Amerika, ingekuja Afrika, na si kwamba ilikuja, mimi naona tu ilikuja, lakini Mungu, mpango wa Mungu si wanadamu. Sisi tulimuita Bwana na Bwana akatusaidia, kwa maana tujarokotwa, neema tu imetutosha, hatuwezi jikinga sisi. Hiyo unasema kuchangamana, tulikuwa tunachangamana mpaka watu wametoka Amerika. Kwa hiyo kama ni kupatwa tungepatwa, lakini kwa maana Mungu ana uwezo, aangalie jinsi tunavyoangalia. Jina la Yesu lina nguvu, tunapoliita hapa linafanya mambo. Ndiposa tuko, ndiposa tunadunda na Yesu, ndiposa tunaendelea. Na Daudi alipojua siri hii ya kwamba huyu mtu yeye ana vitu vyote, lakini iko kitu hana, hii jina. Alitumia hii jina ili kuwezesha ushindi. Bwana apewe sifa. Mara nyingine sisi kama kanisa ndiposa tupate ushindi mzuri, tukumbuke tunaye jina. Hatukuokolewa kwa bahati mbaya. Mungu mwenyewe alimtoa mwanao Yesu Kristo afe ili aukomboe ulimwengu. Na kuukomboa ni mojawapo ya mambo fulani fulani yanayotusumbua. Na tumeachiliwa hii jina ambayo lina uwezo ili tulitumie kama kanisa. Lakini mara nyingi sisi kama kanisa tumejisahau, tukaanza kutumia vitu vyetu. Tukaanza tu kutumia ili tuwezeshe jambo fulani. Umeitwa na mtu mahali, unaanza kufikiria nina nini ya kumpatia, iwe ni harambee, iwe ni mgonjwa, iwe ni jambo fulani. Umeitwa, akili ya kwanza unayoanza kufikiria ni nini ya kumpatia. Kama ni mgonjwa atakimbizwaje hospitali? Ni hospitali gani iko? Leo Biblia inatukumbusha ya kwamba kabla ya mambo yote tunaye jina ya kupatia kila kitu. Umeitwa mahali hauna chochote, peana jina la Yesu. Umeitwa mgonjwa, si uanze kufikiria ataenda Muhimbili kwa maana Kenya kumefungwa, ama ataenda KCMC. Fikiria kumpa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Unajua hata kanisa saa hii imegeuka. Tumegeuza kanisa sisi wenyewe. Tunakuja kanisa ili tufaidike na mambo fulani fulani. Na mara nyingine mimi unajua niko karibu na bishop sana sana tu, si mbali hapo tu karibu. Kwa hivyo ripoti mingi napata sana, hata zile unampelekeaga ambazo hakuna mtu mwingine anajua. Hata saa ingine mama iko zingine hajui, najua tu. Na unakuta tumegeuza watumishi wa Mungu kuwapa kazi na mizigo ya miili. Tumeacha mambo ya ndani, tumeacha kushughulikiwa. Mtumishi wa Mungu ameacha kushughulikia meza ya ndani, tumeumba mpaka meza ya mwili. Sasa Shida tu ilitokea ya kashi. Kashi. Pole kusema hivyo, lakini sijasema usimuitishe, muitishe ni baba yako. Kwani utaenda wapi? Baba ni baba. Atulishe mwili na roho. Si ni kweli? Lakini mara nyingine akili zetu tusiweke kuwa lazima uje kanisani uwe umebebewa mzigo na kazi yako yote. Unaweza kataa kushughulikiwa kwa mfuko, Bwana asaidie. Lakini neno la Bwana ambalo limejaa ukapewa likafanya muujiza kuliko hiyo pesa ungepewa. Bwana usaidie. Unaweza kukataa kusikizwa, kusaidiwa na mfuko, kusaidiwa kwa hiyo harambee, kusaidiwa kwa hiyo ujenzi, kusaidiwa kwa jambo lolote, lakini neno la Bwana likafanya muujiza. Bwana apewe sifa. Huyu kiwete alipewa pesa? Alipewa pesa? Hakupewa. Lakini chenye alipewa kimepita pesa. Bwana apewe sifa. Mtu ambaye anakirita, inaitwa kirita Kikuyu. Hiyo kiwete, unajua hiyo movement yake. Na ifike mahali tu mtu aseme kwa jina la Yesu inuka, na amshike mkono, mwanaume atembee. Hata angekuwa amerokota hiyo kabakuli imejaa, na imani hakukumbuka hiyo spidi alitoka naye hapo, lazima hiyo fedha aliacha hapo, lazima hiyo dhahabu aliacha hapo kama alikuwa amepewa. Kuna furaha inapita mambo wakati neno jina la Yesu linaingia. Huyu Yesu hapana mchezo. Hata inadaiwa alipoingia kwa Yairo, hiyo area iligeuka. Bwana asaidie. Alipoingia kwa Zakayo, mambo ikawa tofauti. Yesu anapoletwa kwako, mambo inageuka. Bwana apewe sifa. Na Petro hawakumpa hiyo vitu. Na kanisa mara nyingine tunaweza kataa kupewa vitu, lakini tukumbuke tunaye jina linalopita majina yote. Na wewe kama mfuasi wa Yesu Kristo, kuanza leo usiseme hauna, usiseme siwezi. Unaye kitu imepita maguruneti. Daudi alikuwa na kitu ambayo imepita silaha za kijeshi. Na hata Daudi alipopewa hiyo manguo yao, alijipima, akapiga hatua, akasikia hii hapana, hii hapana, hii si yangu. Hapana pewa vitu ambavyo si zako. Cheza mpira kama wewe, cheza kama wewe. Bwana usaidie. Omba kama wewe, ubiri kama wewe, imba kama wewe. Amen. Toa kama wewe. Daudi alijua siri, akajua hii maneno ni nyepesi. Hawa wanaume wanaye vitu lakini hawana jina. Mimi ninaye jina, na hili jina naenda kulitumia. Na akamuonya Mfilisti, akamwambia we unanikujia na hizi, mimi nakujia na jina. Bwana apewe sifa. Mara nyingine tuwe na ujasiri na hii jina. Tumelisahau hii jina, tumelitelekeza, tumeanza kuweka mambo. Sisi, ngoja niwaambie, kinachokufanya tofauti na ulimwengu ni jina la Yesu Kristo, kwa kuwa uko naye. Bwana usaidie. Hiyo tu ndio inakufanya tofauti. Kama ni pesa wanazo, kama ni magari wanazo, kama ni mashamba wanazo, my friend. Si mchezo. Vitu wanazo, lakini tofauti ya Mkristo na asiye Mkristo ni jina la huyu Yesu Challenge wa Kristo wanatoa, wanafanya mambo makubwa. Kwa sasa utasimamisha nini ya kusema hii ni tofauti? Lakini sisi tunaye dawa, tunaye dose ambaye hawaruki, at least ama labda waseme Yesu ni Bwana. Ni milionea na usingizi inakosekana. Hapo ndio anaitana pastor, mwinjilisti, niombee. Huko kwa kitanda naambia ekelea simu, weka kwa sikio, shika mkono, muombee kwa jina la Yesu. Bariki huyo ndugu na usingizi. Ndugu anang'orota mpaka saa 4 na mapesa yake na magari yake, hapati usingizi, lakini kwa jina unamwachilia kitu cha tofauti. Hiyo ndio tofauti tunaye, na ndio level Bishop alikuwa akizungumzia. Lazima twende level nyingine, tuchoke kukaa level ya chini, tuanze kutingisha hiyo jina la Yesu na mambo makubwa na mambo ya tofauti. Ndugu yangu, unaingia anga ya kudhibiti mambo katika hiyo jina. Bwana apewe sifa. Kwaya leo umebaki watano na mna jina la Yesu hapa. Ita watu na jina la Yesu, tuone bali na Baba Michael akijiunga na kwaya hapa. Hii jina wacha tulitumie, kwa maana tusipolitumia tumepewa la nini? Taifa lilihangaishwa, taifa lilivurugwa, taifa lilitukanwa, kwa maana kuwa mtu wa kutumia jina la Yesu. Kiwete alikaa muda na muda na muda, baadaye wanaume watoe pesa wajenge viti, walichangia kiwete. Baadaye watoe pesa wapanue hekalu, walichangia kiwete. Lakini jina la Yesu lilipotumika lililete mambo kuwa tofauti. Kanisa, tuna jina la Yesu, tuna jina la Yesu, tuna jina la Yesu, jina ambalo limepita majina yote. Bwana usaidie. Tunapolitumia kama kanisa, tunaenda mahali, hatuwezi baki hapo. Ulimwengu inapoanza kutafuta vitu vya kuenenda mbele kiulimwengu, na sisi tuna makombora ya kushusha hii corona kwa jina la Yesu. Nilikuwa naangalia debate nyingine, sikujua sana, hata niliweka kwa status, wakijadili kuhusu maendeleo ya Afrika, ya ulimwengu kwa jumla, jinsi watu population imeenda. Lakini mmoja akawa anasema Afrika ni bure tu, kama kuna watu wanahitaji kupunguzwa ni Afrika. Nikaa naangalia hiyo debate nikasema, wakaulizwa kwa nini, akasema hao watu ni nini wanasaidia nayo ulimwengu? Ni wavivu, hawana uzalishaji wowote. Nikasema yani nikasikia nimechemka, ni karibu nijibishane, kumbe ni simu, nijibishane na yeye ya kwamba sisi tunaweza kuwa hatuna chochote, tunaweza kuwa hatuna hiyo makompyuta ambayo mnazalisha naye fedha, hatuna hiyo ma internet, hatuna hiyo mitambo mingi, hatuna hizo dhahabu, lakini my friend, tunayo Yesu na hatufi milele. Tutakufa ni Yesu kupenda, si ratiba ya ulimwengu. Tunaye Yesu na hatubahatishi, tuko naye. Na kama tunaye Yesu na alituahidi tukae ulimwenguni na atakuja kutuchukua. Sasa hawa wanasema sijui Afrika Nini? Si bure bwana. Hata Daudi Samueli tu hakujua, yeye aliona tu ni kakijana tu hivi. Lakini my friend alikuwa na kitu. Jeshi nzima lilifikiri hii ni mzaa. Hata wengine walimkemea wakamwambia, ikimbelembele yako tu, hii pang'ang'a hii utapigwa mawe moja hapa, mahali utarokotwa utaonekana. Lakini alisema ninaye jina. Huyo Mungu alinifanyisha mambo kule porini, anaenda kunifanyisha hapa. Mara nyingine tumefanyishwa mambo porini. Kama muujiza kadogo umefanywa huko porini, umeombea mtoto kichwa akapona, hiyo ni step ya kwanza porini, my friend. Umejiombea. Kama mimi Jumatano, Alhamisi nilikuwa kwa nyumba, si kutoka. Hata leo nilikuwa nasikia 50-50 hivi nikiwa pale chini, lakini nikaambia adui, hii injili lazima niipige. Na ilazimisha vitu, unalazimisha vitu. Vitu zingine si kwamba zinapenda kwenda, unaweka gia na unakumbusha adui. Unakumbuka niliombea mtoto siku fulani, si alipona kichwa? Kwani hii kansa ni nini? Siko siku tumeambiwa tukaombea watu mochari, lakini mimi imani yangu bado haijafika hapo. Bishop aliacha nipambane kwanza na hii kidogo kidogo, wacha nipambane na hii kidogo. Lakini pia leo ametufundisha tena kupandisha level. Kwa hiyo sasa labda kesho nitapanda hiyo standard. Nauliza mnaenda kuzika? Hebu ngojeni. Kwa jina la Yesu fufuka. Naomba mara mbili, asipofufuka naambia nendeni mkazike. Kwa nini? Kazi ya kufufua si yangu. Unajua mara nyingine tusibebeshe mzigo, na akifufuka pia nendeni. Si atukae hapo na mic ulete KBC, NTV uonyeshe jinsi umefufua, si wewe umefufua, iko na mwenyewe. Hivyo hivyo umeondokea alipokataa kufufuka, ondokea akifufuka, waambie changanyeni, mwenyewe amefanya nini? Bwana apewe sifa. Tunaye jina, wacha tulifanyishe mazoezi kama Church on the Rock. Hata mara nyingine tu achilia moto mahali, achilia jambo. Kwa maana unajua una kitu kwa sababu ya watu. Hii jina tujapewa bure, litulinde. Na linalinda mpaka kanisa, linalinda mpaka wewe. Daudi alilinda taifa la Israeli, kwa maana kama si yeye wangetukanwa, hata leo wangekuwa wanatukanwa. Lakini alijua haya, hawa wanawafungia masabu. Unajua tunaweza beba kitu na tusijue tumebeba kitu kizuri ama chenye uwezo. Hebu uliza Musa. Musa alipoulizwa na Mungu na nini, akasema ana fimbo. Mungu alimwambiaje? Tupa hiyo fimbo chini. Akaitupa. Soma vizuri. Ai, Musa alichanganya. Hakusimama. Musa alipotupa chini fimbo aliona nyoka, alikimbia. Bwana usaidie. Alikimbia kwa nini? Amebeba kitu kikubwa kimepita uweza. Hakuweka akili yake, hii kitu nimebeba kama inaweza kuwa hivi. Mara nyingine tunaweza kuwa tumebeba mambo makubwa ambaye hata hatuwezi amini. Musa hakuamini amebeba nyoka, alikimbia. Na hata wewe iko mambo unangojewa ufanye ambayo ukifanya hautaamini. Bwana apewe sifa. Na unajua neno langu inaisha tu na staili hiyo.
Staili hiyo tu, hakuna kuongeza maneno mengine. Ni kwamba nimekutayarisha tu, una jina. Hapana sumbuliwa na mambo. Hapana jihuzunikia eti siwezi. Hapo mahali unaona kama ina shida, hiyo position, achilia neno. Bwana apewe sifa. Hapo mahali unaona hapaendi, weka neno. Hiyo familia unaona haisongi, weka neno. Hiyo maneno unaona haiendi, weka neno. Bwana apewe sifa. Tuna jina, tumepewa jina linalopita majina yote. Bwana apewe sifa. Na mimi na imani kuna mambo tunaweza fanya makubwa tukitumia jina la Yesu. Na mara nyingine hata kanisa lisipotupatia mambo yale tunahitaji, tukumbuke tuna jina. Hilo jina tu, hilo jina ambalo tumepewa linatosha. Bwana apewe sifa.